Adhimisha siku ya wanawake, mmeona ni vizuri kukumbuka, na furaha yangu kwamba mmeona vizuri kukumbuka watoto wenu. Hilo mimi niwapongeze, na ndio maana wakati mnaniambia niliona ni vizuri niungane na nyinyi, kwa sababu kwanza ni watu ambao mko mahakamani mnawatetea watoto muda wote. Kwa hiyo mimi kama mzazi na mimi na mdau wa maendeleo, kwamba sisi wadau tunakutana na hizi changamoto nyingi sana kwa watoto hawa. Tumekuwa tukiwasaidia kwenye ngazi za shule mara nyingi sana, na nyinyi nafikiri mmenipata huko kwamba tunawasomesha hawa watoto. Hivi tunavyoongea tunaenda kuwasomesha watoto 30 mkoa wa Mbeya yatima wa kidato cha tano na cha sita, na tumewaahidi kwenye jukwaa la wanawake hawa hao. Kwa hiyo ninaamini kwa kupitia hapa tena mlikuwa mmenialika, mimi nimeungana nyinyi kwanza kuwapongeza jambo kubwa mliolifanya, Mungu atawakumbuka. Lakini kama mawakili muondoke na jambo hapa kwamba hawa watoto hawana msemaji kwenye mahakama kule. Kwa hiyo mkikutana na kesi za watoto mzichukulie kama kesi za kuwatetea watoto bila fedha yoyote. Kwa mimi niwaombe wakina mama nyinyi mawakili, kuna wamama wako huko wana watoto kama hawa wanapata tabu namna ya kutatua changamoto zao za kisheria. Kwa hiyo muwasaidie kwa namna ambavyo Mungu amewajalia, kwa sababu chakula mmetuletea kweli, lakini hitaji kubwa la mwanadamu ni uhuru wake. Kwa hiyo watoto wanataka uhuru wa kusoma, wana haki ya kusoma, mnasema wana haki ya kuishi, wana haki ya kufanya kazi baadaye. Sasa ni vizuri mkiondoka hapa muondoke na somo moja tu kwamba hawa watoto wanawahitaji nyinyi mara kwa mara.
Na pia naomba uweze kupokea zawadi za mawakili. Hatuna pesa kwa sababu kesi hazipo, lakini kwa uchache huo huo, kwa kuona kwamba umuhimu wa kuwa mama na tunahitaji kulea watoto, tukajichangisha na mawakili wengine wa kiume wametuchangia na watu wengine ambao sio wadau wa sheria. Tunaomba uweze kukipokea kama ishara tu ya upendo.
Vijana wazuri na wana maisha mazuri kuliko hata mimi niliowalea. Na baada ya kuona tuna vijana mitaani, tuliamua kufuatilia ni kwa nini tunapata vijana wa namna hii au watoto wadogo. Ndipo mwaka 1998 tukaamua kuanzisha kituo cha watoto wadogo tukiwa na jengo moja hapa. Kwa hiyo tulilala humo humo, ofisi humo humo, lakini jinsi tulivyoendelea kuishi hapa ndivyo jinsi tulivyoendelea pia kupanua maeneo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hiki kituo kimeweza kulea watoto 129. Na kati ya hao watoto 100 wameanza kujitegemea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ambao bado tunawalea tuna watoto 29. Na hawa wanaojitegemea kila mtu anafanya kazi ile aliyosomea. Kwa hiyo ukiangalia tuna fani mbalimbali, tuna walimu, tuna manesi, tuna madereva, tuna mawakili kama nyie, tuna wanajeshi, tuna mapolisi, yani kila fani iko mahali hapa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Hayo ndiyo mafanikio ya kituo. Lakini changamoto ambazo bado tunakumbana nazo katika kuwalea hawa watoto mpaka sasa hivi, kuna majengo ambayo yanahitajika kukarabatiwa kutokana na hali kuwa ngumu kidogo, tumekwama. Tuna jengo letu liko pale nje linatakiwa kukarabatiwa. Tulikuwa tunatamani sana kuwa na watoto idadi kubwa, majengo naona hayakizi haja. Tunatamani pale mlipokuwa mnaingia, nadhani mkono wako mmeona kuna mahindi, tungetamani tujenge bweni la watoto wa kiume. Na changamoto zingine ambazo zinatukabili ni bili za maji. Unakuta tunahitaji kulipia bili ya maji, unakuta bado kuna watoto wanahitaji ada, kwa sababu tuna watoto wa sekondari, tuna watoto wa vyuo na wengine hawakubahatika kupata mikopo. Kwa hiyo kituo ndio kinacholipia zile ada. Na kitu kingine ambacho tunapata shida kidogo ni pale ambapo mtoto anaumwa kwa sababu hawana bima. Kwa hiyo tunapoenda hospitali unakuta ukienda huku wakikuandikia huku, kila kitu kinahitaji pesa. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo tunakutana nazo katika kituo hiki au katika kuwalea hawa watoto. Na lengo letu kubwa, tunahitaji kumwona kila mtoto anaishi maisha mazuri au anafikia mahali pale pa kujitegemea.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678477869 au 0715340749 na 065505332232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitters na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.